Siku mbili tangu vurugu kuzuka katika mkutano wake naibu rais, maafisa bado hawajatia mbaroni yeyote yule licha ya agizo la kutaka kukamatwa kwa wabunge Ndindi Nyoro na mwenzake Alice Wahome. Vurugu hizo ambazo zilisababisha vifo vya watu wawili bado zikiendelea kuzua mchakato wa kisiasa nchini. Mirengo yote mbili za Jubilee zikilimbikiziana lawama. Naibu Rais sasa anataka wale waliohusika katika ghasia hizo kuchukuliwa hatua.
Na ndio mimi nataka nichukue nafasi hii nimuulize Inspector General wa polisi na jeshi lote la polisi, tafadhali msikubali jeshi ya polisi kufanyiwa siasa na kuleta fujo kwa mambo ya siasa. Tunataka jeshi ya polisi isimamie haki na isimamie usalama wa Wakenya wote.
Naibu Rais ambaye anatarajiwa kurejea katika kaunti ya Kisii siku ya Jumanne anadai kuwa lililotendeka hapo siku ya Jumapili lilikuwa tendo la kimakusudi, kwani tukio kama hilo lilitendeka katika eneo la Kisii.
Everybody must be held to account irrespective of who they are. Na hiyo mambo imefanyika Murang'a, sio ati mambo imefanyika Murang'a peke yake. Nilienda Kisii, vijana wakapangwa, wakawasha moto, wakaleta fujo. Nilikuwa niende hapa Narok, hapa Kajiado, watu wakawekewa vitisho na county commissioner wa huko.
Kiongozi huyo alikuwa akizungumza katika makazi yake yaliyoko Karen, akiandamana na viongozi kutoka eneo la Narok ambao sawia walikashifu vikali ghasia hizo.
Leo ukiangalia Mlima Kenya, we have been fighting the wrong people. Sisi katika Central Kenya wako maskini na walalahoi kama sisi ambao wanatafuta kutambuliwa na usawa na hali zao za uchumi ziboreke kama sisi Wamasai, wa Pwani na wengine wote.
Mimi nataka kumwambia Bwana Matiang'i, Bwana PS Kibicho, nasikia unasema hatuwezi kukanyaga Murang'a. Tunataka kukuambia hivi, sio Murang'a tu bali nchi nzima. We shall be there by land, sea or air.
Wheelbarrow ni expensive. Sisi tunahitaji hiyo wheelbarrow, tunahitaji hiyo mkokoteni, lakini wale ambao walizaliwa kwa nyumba ya matajiri hawaelewi. Hata ukiambia nimelala njaa, anaita daktari, anafikiri uko na typhoid ama malaria ndio inapoteza appetite. Hawajui kuna watu wanalala njaa kwa kukosa kabisa chakula.
Hii inawadia wakati ambapo wenyeji kutoka kaunti hiyo ya Murang'a waliandamana kutaka uchunguzi wa haraka kufanywa. Wakazi hao wakiwa wamebeba jeneza wakiwataka wanasiasa kukoma kutumia vijana katika shughuli zao ambazo haziambatani na maadili ya kijamii. Martin Opio, K24.